Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tuendelea katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo jana tulimzungumza kwa urefu mama wa waumini Ummul Mu'minina Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha, maisha yake, kukulia kwake, fadla yake, mpaka kuja kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo nyumba hiyo ikaanza, nyumba ya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam na Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha. Na tulitaja kuwa huyo Khadija alikuwa tayari ana watoto wake wawili. Kwa hivyo wakati alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana binti yake Hind binti Atiq kwa mume wake wa kwanza, na vile vile mtoto wake wa kiume Hind ibn Abu Hala. Vile vile ni muhimu tutaje kulikuwa na mwingine, mtu mwingine vile vile akiishi na wao, yaani si muda ambao si mrefu baada ya kuoa au kumuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam Khadija. Na huyu ni As-Sayyid Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu. Huyu Zaid ibn Haritha, kisa chake kiko wapi? Asili yake ni vipi? Ilikuwaje mpaka akawa yeye yumo katika nyumba ya huyu Khadija na Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Zaid ibn Haritha anajulikana kama maula wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maula, neno hili likitumika kwenye tarikhi, kwenye vitabu, maula ni yule ambaye alikuwa ni mtumwa akawatwa huru, ni yule ambaye alikuwa ni mtumwa akawatwa huru. Lakini kimila na kisha ikaja ikawa kisheria ya Kiislamu pia, maula ingawa amewatwa huru, lakini bado alikuwa ni kama nani? Ni kama rafiki, ni kama mtu ambaye bado ni kama ambaye ana deni, hana deni, lakini kama ambaye ni mtu bado katika familia ile. Alikuwa akijulikana kama maula. Wakati wa kunusuru familia ile atakuwa yeye yuko mbele vile vile, kwa sababu ndio watu waliomwata huru. Taib. Kwa hivyo huyu Zaid alikuwa ni maula kivipi? Leo tutataja kisa chake. Zaid ibn Haritha kama ilivyotajwa kwenye Sunan at-Tirmidhi, Hakim ibn Hizam. Na Hakim ibn Hizam jana tulimtaja ni kwa nani? Ni mtoto wa ndugu yake Khadija, Hizam. Huyu Hizam alikuwa na watoto wawili wa kiume, mmoja ni Khalid tutakayemtaja, kisha mwingine ni Hakim. Hakim ndo maarufu zaidi. Huyu Hakim ibn Hizam mtoto wa ndugu yake Khadija alikuwa amekwenda pande za Sham, Syria leo, Jordan, Palestina. Kule akanunua watumwa. Ambapo kununua watumwa na kuuza ni jambo la kawaida. Kule akienda akanunua watumwa. Katika hao watumwa walionunua alikuwa ni huyu kijana ambaye alikuwa yong'ara kwa uzuri, akiitwa nani? Huyu Zaid ibn Haritha. Na alikuwa asili yake ni Kiarabu, asili yake ni ya Kiarabu. Akanunuliwa na Hakim ibn Hizam. Hakim akarejea Makka. Kurejea Makka akaenda akamuona nani? Akamuona khalati yake, ama itakuwa ni ammati yake, sababu ni ndugu wa babake. Kwa Kiswahili cha leo tunasema anti yake.
Akamwambia, ninakuja na watumwa, tagua unaitaka, tagua unaitaka. Basi Khadija akamtagua huyu kijana anaitwa Zaid. Huyu kijana ikawa ni mtumwa wa Khadija. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa tumefika hapa sisi, hii ndoa kutimia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona huyu kijana ni mtumwa ndani ya nyumba ya Khadija, akamwona na sifa nzuri, akampenda. Basi Khadija akasema, mimi nitakupa kama zawadi, ni mtumwa wako wewe sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajakuwa mtume, lakini sisi kwetu sisi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumtaja hivyo. Akamtukua akamwata huru, kaambia wewe ni huru kuanzia leo, wewe ni huru kuanzia leo. Akamtukua kama mtoto wake kumlea, akamtukua kama mtoto wake kumlea. Tayib, ndio maana akawa yuko karibu naye, kizungu anasema adoption, yuko karibu naye sana mpaka huyu kijana akawa yuaitwa Zaid ibn Muhammad, kama ambaye ni mtoto wa nani? Wa Muhammad. Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Muhammad. Na yeye anatoka kwenye kabila la maarufu la Waarabu Banu Kalb. Jina lake ni Zaid ibn Haritha ibn Shurahbil kutoka Banu Kalb wa Kalbia. Huku upande mwingine wa dunia babake alikuwa maskini, ameshikwa na huzuni mkubwa sana, kwa sababu yasemekana kwa alitekwa mateka kwenda kuuzwa kama mtumwa, hali si mtumwa, ni mtu kama tulivyosema, ilikuwa asili yake ni asili ya Kiarabu. Wengine wanasema kulikuwa na vita, kabila lao likashindwa, kwa hivyo naye akatekwa mateka, Allahu a'lam. Lakini huku upande mwingine babake ikawa ameingia na huzuni zaidi, huzuni wa baba kumpoteza mtoto. Akasema mashairi yake maarufu yale, bakaitu ala Zaidin walam adri ma faal, nilimlilia Zaid wala sijui kumekuwaje. Ahayun fayurja am ata dunahu alajal, yuko hai tumtarajie ama shakufa. Fawallahi ma adri wa inni lasailun, wallahi sijui na mimi najiuliza. Aghalaka ba'di sahlu am ghalaqa aljabal, wa ya laita shi'ri hal laka ad-dahru awbatun, na ya lait, je, kuna siku moja utaregea? Fahasbi min ad-dunya ruju'uka li bajal, itanitosheleza mimi furaha katika dunia hii ni kuona siku nregea. Tudhakirunihi shamsu inda tulu'iha, hili jua likitoka kila siku lanikumbusha huyo. Wataridhu dhikrahu idh gharbuha afal, na linapokucha, linapokwenda kulala jua linapopotea lanikumbusha vile vile. Wa in habbat alarwahu hayyajna dhikrahu, na vile upepo ukipiga basi kule kumkumbuka kunachechemka. Faya tula ma huzni alayhi wa ma wajal, huzni yangu na maumivu yangu kweli yamekuwa nini? Marefu. Saumilu naswa alaishi fil ardi jahidan, sitokaa nitafanya nitakavyofanya. Wala asamu tatwafu au tasamu alibl, sitosimama mimi kumtafuta kwa miguu yangu, wala hatochoka nani? Ngamia wangu. Hayati au taati alayya maniyati, katika maisha yangu ama mpaka nife. Fakullu mri'in fanin wa in gharrahu al-amal. Basi maskini alikuwa na huzuni sana babake huyo Al-Haritha, mpaka ikamfikia habari, ima ni miaka, yaonekana ni miaka mengi, kuwa huyu kijana wenu sisi tumemwona wapi? Yuko Makka, tena yuko Makka kwa masharifu wa Makka. Basi akatoka yeye na ndugu yake huyu Haritha, yani babake Zaid na ammi yake, mpaka wakafika Makka, wakamtafuta Mtume, ya ibn Abdullah, ya ibn Abdul Muttalib, ya ibn Hashim, ya ibn sayyid qaumihi, ewe mtoto wa sayyid wa watu wao, antum ahlul haram, nyinyi ndio wenye haram, wa jiranuhu, na majirani wa haram, wa inda baitihi, muko kwenye nyumba karibu na nyumba ya Mungu, tafukuna laani, Watutimuna al-asir, mnamwangalia ambaye hana na yule ambaye hana mnampa chakula. Jinaka fi ibnina indak, tumekujia kwa sababu ya nani? Mtoto wetu ambaye yuko na wewe. Famnun alaina, tufanyie wema. Wa ahsin ilaina fi fidaihi, utuongezee fadla kwa kumwacha. Fa inna sanarfa'u laka alfidaa, tutakupa unachotaka. Kusikia vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man huwa, mazungumza kuhusu nani nyinyi? Qala, wakasema wao wawili, Zaidun, Zaid ibn Haritha, mtoto wangu bwana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyejulikana kwa kusema ukweli na kwa uaminifu, huo wakati kabla Uislamu, kabla hajakuwa mtume, akamwita Zaidi yule, akaja akamtambua babake, akamwambia huyu babako, huyu ni ammi yako. Maskini mzee yule akasikia furaha sana. Mtume akamwambia, in shi'ta faqim indi wa in shi'ta fantaliq ma'a abik, wewe ni mtu huru, ukipendelea hivi sasa utakaa hapa, ukipendelea nenda na babako bana. Faqala Zaid, yule Zaid akasema, bal uqimu indak, bali mimi nitakaa hapa. Wama ana billadhi akhtaru alayka ahada, wala mimi siku yoyote sitomchagua mwingine juu yako wewe. Anta minni bimakani al-abi wal um, wewe kwangu mimi ndo umekuwa kama baba na mama. Wakasema yule mzee wake na ami yake, waihaka ya Zaid, ole wako, yani wewe watagua kuwa chini, kuwa kama mtumwa kuliko kuwa mtu huru juu ya babako na ami yako, watu wako, ahli baitik. Akasema naam, mimi nimeona, inni qad raaitu fi hadha ar-rajul shay'a, nimeona jambo katika huyu na mimi siwezi kumwacha huyo. Basi Zaid akachagua kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa sasa alikuwa amejua familia yake, ametambulika yuko wapi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyoona kwenye sira, akaja akapaa utume, akawa huyo ndo katika watu wa kwanza baada ya Khadija kusilimu. Kisha akaja nani? Hawa vijana, mmoja wao ni Zaid, watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mabanati wake Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo huyu ndo Zaid ibn Haritha, na Zaid ibn Haritha tutamuona kwa baadaye. Tumetaja ama tumemtaja mara mbili mara tatu Baraka, yule kijakazi wa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babake Mtume kufa, hakuata urithi mkubwa, tumesema mara mbili tatu. Aliata ngamia watano hivi, kondoo kidogo, na huyu kijakazi, huyu mtumwa anaitwa Baraka, ambaye ni mwanamke kutoka Habasha, Abisinia, Ethiopia leo. Kwa hivyo Mtume akamrithi. Baada ya kuwa huyu mwanamke alibakia na Mtume miaka yote, baada ya kuwa akaja akamwozesha huyu Baraka, akamwozesha kwa nani? Zaid ibn Haritha. Hawa ni katika wandani kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaruzukiwa Usama ibn Zaid. Huyu Zaid sote tunamjua fadla yake, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda ajabu, mpaka watu wakimwita hibbu Rasulillah. Allah, fikiria ingelikuwa ni wewe, kwa jina lako huitwi tena, wewe waitwa kipenzi cha Mtume, alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda. Na alipozaliwa Usama basi alikuwa akiitwa hibbu ibnul hib, kipenzi mtoto wa kipenzi, kipenzi mtoto wa nani? Wa kipenzi. Kwa ufupi sana, hii ni sira ya Zaid, twaeleza nyumba hii mpya ya ndoa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza maisha yake ya ndoa. Allah akambarikia na huyu mwanamke mwenye baraka, huyu mwanamke mwenye baraka. Hawakukaa sana, wakabarikiwa mtoto wao wa kwanza ambaye ni nani? Wakamwita Al-Qasim. Al-Qasim, mtoto wa kiume.
Takofikiria hivi sasa Khadija na miaka mingapi? 41, 42 hapo. Huyu Al-Qasim lakini hakukaa sana, akafa mchanga, akafa mtoto mchanga. Na ndio maana kunya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Anaitwa Abul Qasim, babake Al-Qasim, babake Al-Qasim. Tayeb, na kuna hadithi dhaifu, hadithi ambazo si za kweli, kuwa basi Khadija akashikwa na huzuni sana, akaambia ewe Muhammad, mume wangu, huyu mtoto wetu amekufa, wala hakutimiza miaka yake hata miezi yake ya kunyonya. Basi Mtume akamwambia yuko peponi, yonyonyeshwa huko, na ukitaka naweza kukusikiza nini sauti yake. Ni riwaya ya urongo, kwa sababu Mtume alikuwa hajakuwa mtume bado, bado ni Muhammad ibn Abdullah. Tayeb, pili katika watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja Zainab binti yake wa kwanza, Zainab bintu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anha. Zainab ndio mkubwa katika watoto wake waliobakia hai na katika banati wake. Huyu Zainab kakulia, alipofika muda, alipofika miaka ya kuolewa, akaozwa nani? Kama tulivyotaja jana, akaozwa kazani yake ambaye ni nani? Yeye ni mtoto wa nani? Muhammad, na Khadija ni mamake, Khadija bint Khuwailid. Akaozwa Abul As mtoto wa Rabi' na nani? Na Hala bint Khuwailid. Kwa hivyo mama zao walikuwa ni ndugu, na huyu Abul As tutamtaja. Kwa hivyo wakaozwa, Zainab akaolewa na Abul As ibn Rabi', ambao kisa chao subhanallah, kisa adhim pia, kisa adhim. Lakini leo tafupisha tu kidogo tarjama yao ndogo ndogo tu hawa watoto wa Mtume, watoto wa Mtume. Tayeb. Kisha vile vile akazaliwa binti wa pili ambaye ni nani? Ruqayya, Ruqayya binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Ruqayya alizaliwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa miaka 33. Kwa hivyo miaka 8 baada hii ndoa, miaka 8 baadaye wakaja wakaruzukiwa na nani? Binti mwingine anaitwa Ruqayya. Ruqayya mwenye kuinuka juu, mwenye kupaa juu, mwenye daraja ya juu. Na huyu Ruqayya kama tunavyojua, baada babake kupaa utume ni katika wote walisilimu mwanzo hawa, akaja akaolewa na katika Waislamu wa kwanza, Waislamu bora kabisa ambaye ni nani? Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Uthman akaozwa nani? Ruqayya. Wakakaa pamoja, wakafanya hijra, wakaenda Habasha, walikuwa na fadla, wakaregea. Kisha ikaja hijra Madina, wakaenda wakakaa mwaka wa pili. Wakati wa vita vya Badr akawa mgonjwa, ndio maana Uthman hakuweza kwenda kutoka kupigana, akafariki Ruqayya radhiyallahu anha. Kisha baadaye ndo akaja Ummu Kulthum, wakabarikiwa na Ummu Kulthum binti mwingine ambaye huyu Ummu Kulthum yaonekana alikuja tuseme baada ya miaka kama 5 mengine hivi, yani alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka 38 hivi ama 35 hivi, kwa sababu ni mkubwa wa Fatima kidogo tu, na Fatima alikuja baadaye. Na tujua huyu Ummu Kulthum na yeye baada kulia, baada ndugu yake kufa Ruqayya, Mtume sallallahu alaihi wasallam kukuonesha fadla ya Uthman. Allahu akbar! Uthman ndio maana akaitwa Dhunnurain, mwenye nini? Nuru mbili. Alipokufa Ruqayya wakamzika, Mtume sallallahu alaihi wasallam kamzika binti yake, akamwita Uthman akamwambia, ndio sasa nakuoza nani? Ummu Kulthum. Dhunnurain, hakuna binadamu yoyote aliyekanyaga ardhi hii ambaye alioa mabanati wawili wa mtume yoyote. Fadla ya Uthman. Na alipokufa Ummu Kulthum, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemekana akamwambia, na ningelikuwa na mwingine ningekuoza. Allah, Allahu akbar. Wewe leo, mimi leo, mume aina gani utamtagulia nani binti yako? Jiulize hivyo tu.
Binti yako utamchagulia mume aina gani? Kisha sasa utajaza mwenyewe kama tunavyosema Kiswahili chako, utajaza ujue fadla ya huyu Uthman kuwa Mtume alimchagua kuja kuoa binti yake. Tayeb. Kisha baadaye miaka miwili kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuwa mtume, yani alipokuwa umri wa miaka 38, akaruzukiwa Sayyidatu Nisa'il Alamin As-Sayyida Fatima radhiyallahu anha. Fatima. Tayeb, Fatima kazaliwa, ambaye alikuwa mtoto wa mwisho kwa wakati huo. Fatima tutamueleza kwa urefu. Sayyidatu Nisa'il Alamin akaja akaozwa na nani? Tutaona Ali ibn Abi Talib, watoto wao wawili Al-Hasan al-Hussein, sayyida shababa ahli aljanna. Hakuna vijana watakaoongoza vijana janna, watoto wake. Kizazi kilichobakia cha Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo chote kutoka kwa nani? Kwa Fatima. Tayib. Kisha baadaye haya yote tutayataja wakati wake, kile leo tuwagusa kidogo tuwajue watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mwisho akaja akawa nani? Abdullah. Na huyo Abdullahi yeye alizaliwa baada ya utume, baada ya Muhammad ibn Abdullah kuwa si tena Muhammad bin Abdullah, kwa sasa ni Mtume Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakaja wakaruzukiwa na nani? Huyu kijana mwingine. Kijana wa kwanza alikufa, mtoto wa kiume, wakawa wote ni nani? Watoto wa kike. Kisha wakaruzukiwa na Abdullahi. Ukijiuliza Khadija alikuwa na umri gani hapo? Piga hesabu. Walioa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kuwa na miaka 25, wakati wa kupewa utume ana miaka 40. Kwa hivyo miaka 15 ilipita. Na huyu Khadija kwa hivyo aliolewa miaka 40, ukiongeza miaka 15, wakati baada ya utume alikuwa miaka mingapi? 55. Allah akamruzuku na huyu kijana Abdullah. Lakini Abdullah pia hakukaa sana. Wengine wasema alikaa mwaka, miaka miwili, akafariki naye. Na kwa sababu alizaliwa kwenye Uislamu huyu Abdullah, walikuwa wakimuita vile vile At-Tahir, At-Tayyib, msafi, aliyetohirika, mzuri, kwa sababu alizaliwa katika nini? Hali ya utahara, uzuri wakati wa nini? Uislamu. Hii ni kwa ufupi, na hawa kwa ufupi ndio watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wa kwanza Al-Qasim, kisha akaja Zainab, kisha akaja nani? Ruqayya, kisha akaja Ummu Kulthum, kisha akaja Fatima, kisha akaja Abdullahi. Kisha baadaye Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam atapewa kijakazi yule kama zawadi na nani? Na Malik Muqawqis wa Alexandria, Misri leo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atazaa naye Ibrahim, na Ibrahim pia kama tunavyojua atakufa ni mdogo. Hawa ndio watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni muhimu sana kama Waislamu tufahamu, tuwajue watukufu, tufahamu na tuwajue watukufu wetu. Tayeb, tuendelee, tutaje jambo ambalo hatukulitaja lakini ni muhimu tulitaje kabla hatujaendelea. Nalo ni jambo la vipi Allah subhanahu wa ta'ala mpaka sasa Muhammad bin Abdullah na miaka 25 na kuendelea, alikuwa Allah akimhifadhi, Allah akimhifadhi, akimhifadhi na nini? Na shari zote walizokuwa wakizifanya watu wao ambao tulizitaja. Vipi walikuwa wamepotea, walikuwa wamepotea, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa huyu kijana kwa sababu ilikuwa ni katika nini? Matayarisho ya yeye kuja kuwa mtume. Kwa hivyo walipokuwa wao wakienda wakiabudu masanamu, Lata na Uzza na Manata na Hubal, Naila, walikuwa na sanamu wakiliita Naila. Alikuwa huyu kijana hakuenda hata siku moja, hakusujudia sanamu wala hakuomba sanamu hata siku moja, hata siku moja. Kwa hivyo alikulia katika itikadi ya sawa, imani ya sawa.
Alimamu Ahmad alipokea hii hadithi kutoka kwa Urwa bin Zubair asema, nilipokuwa kuna jirani mmoja wa Khadija, mwanamke mtu mzima sasa, alinielezea akanieleza, siku moja nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajakuwa mtume akiingia nyumbani akimwambia Khadija, ya Khadija, ewe mke wangu. Nataka tujue kama tulivyotaja jana jamaa, haya mapenzi ya Khadija na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi wewe kuja kusikia love story zaidi ya hii. Na ndio maana tukataja jana, hata baada ya Khadija kufa miaka, Aisha ambaye ndio mke ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda zaidi katika wale wake wake 9 wako hai, asema mimi sikumuonea ghaira mke mwingine hawa walioko hai kama nilivyomuonea ghaira nani? Khadija ambaye alikuwa ashakufa miaka, wala mimi sikumuona. Kwa sababu ya vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja, innaha kanat wa kanat, alikuwa alinifanyia hivi alinifanyia hivi. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema inni ruziqtu hubbaha, mahaba yake ni jambo Allah alinipa, ni zawadi kutoka kwa Allah. Allahu akbar. Tayeb, kwa hivyo asema siku moja huyu jirani asema siku moja nilimsikia Muhammad akiingia nyumbani akimwambia Khadija, ay Khadija, wallahi la a'budu Lata wala a'budu al-Uzza, wallahi sitoabudu Lata wala Uzza, haya masanamu yao mawili. Khadija akawa yamjibu akimwambia, fataqulu Khadijatu an radiyallahu anha, khalli Lat khalli al-Uzza, tena na Lata tena na Uzza, kukuonesha kwa huyu mwanamke pia alikuwa ni mwanamke mwenye akili, hakuabudu sanamu, hakuabudu sanamu. Na hawa tutawataja, kulikuwa na watu wakati ule walikuwa kwenye kama tulivyosema millatu Ibrahim. Vile vile alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah katika kumuhifadhi kwake alimuhifadhi, hakuingilia mashairi na ushairi sana. Nataka tufahamu huu mujtama wa Arabu, asilimia 99, 99% walikuwa hawajui kusoma wala kuandika. Ilikuwa ni jambo la kawaida. Leo sisi tuliona ni aibu, kwa wao Waarabu wale wakati ule ilikuwa ni jambo la kawaida. Wenye kujua kuandika na kusoma walikuwa ni watu kidogo sana, lakini ilikuwa ni watu ambao kwa sababu kama tulivyosema hakuingia mkoloni Makka, si daula kubwa ya Furs wa Farisi, Persian Empire, wala si daula kubwa ya Roman Empire. Hawakuingia kuja kuicolonize, kuwa koloni hawa, kuwatawala watu wa Makka, kwa sababu walikuwa hawajali na Makka. Miji yote mingine waliingia. Ndio hawa Allah wakawahifadhi wao pia, ukawa utamaduni wao ulihifadhika. Na jambo kubwa kwa wao ilikuwa nini? Ni shair. Ulikuwa siku hizo daraja ni pesa na kujua mashairi. Hata kama ulikuwa si tajiri lakini ni mtu wa mashairi, basi ulikuwa ukikuinua juu sana watu wa Makka, Waarabu kwa ujumla. Mpaka wale washairi wakubwa mashairi yao waliyatukua wakayaandika watu wa Makka, wakayaangika kwenye Kaaba, inajulikana kama muallaqat. Kuna mashairi saba, washairi saba waliona haya ni mambo tukufu sana, mpaka wakayaandika watu wa Makka walivyokuwa wakipenda mashairi, wakayaangika kwenye Kaaba, kwenye Kaaba, nyumba ya Mungu. Muallaqat inajulikana kama sab' muallaqat, mashairi saba tofauti, na ni marefu, mashairi marefu. Leo kumeandikwa vitabu kwa sababu katika faida yake tunapata kujua lugha ya Kiarabu fasih kutoka hayo mashairi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alimuhifadhi, hakuingilia mambo hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa ujumla wenye kusema mashairi, wenye kuingilia mambo ya ushairi ni watu warongo. Kama tunavyojua, mshairi atakusifu wewe basi uwe hakuna kama wewe, na akitaka kukuponda basi atakumaliza kabisa wewe, hata si binadamu tena. Kama alivyosema Allah katika Qur'ani, washu'ara'u humul kadhibun. Je, hujaona wewe sura nzima kwenye Qur'ani na suratu Shu'ara, mwisho Allah asema hawa washairi ndo warongo.
Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, hujaona kwa hiyo wao wasungumza mambo yote, wajua kila kitu. Wa annahum yaquluna ma la ya'lamu ma la yaf'alun, wanazungumza mambo ambayo hawayajui. Kwa hivyo Allah alimuhifadhi mtume wake, na hili ni jambo muhimu sana, ni muhimu sana kwa sababu ndo Allah akaja akamsifu baadaye katika aya ambayo sisi watu wa Afrika Mashariki tutajua vizuri sana kwenye surati Yasin, wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun. Allah kumsifu, Allah sema tulimuhifadhi, hakusomeshwa mashairi hata siku moja. Wama yanbaghi lahu, wala haimtoshi mtu kama yeye mwenye fadla, mwenye utukufu kama yeye kuingilia mashairi. Unaona? Kwa hivyo Allah alimuhifadhi. Haimaanishi kuwa hasikizi mashairi ama sengine yeye haregelee mashairi wale waliosema mazuri, la, alikuwa akifanya hivyo sengine, kwa sababu akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min albayani la sihru wa inna min ash-shi'r la hikma, katika mashairi mengine kuna hikma. Hasa alikuwa akipenda mashairi ya nani? Mtu maarufu akijulikana, tutamtaja. Tutamtaja leo katika wale ambao walikuwa katika dini ya kisasa, Umayya ibn Abi Salt. Umayya ibn Abi Salt, kwa sababu mashairi yake huyu Umayya alikuwa yeye pia hakuabudu masanamu kabisa. Kwa hivyo mashairi yake alikuwa ya kuita watu kumwabudu Mungu mmoja. Lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa kutunga mashairi, kuyahifadhi, kushindana na watu, alikuwa abadan hana jambo hilo katika Allah kumuhifadhi. Vile vile katika Allah kumuhifadhi, hakuingilia ule uchafu ambao walikuwa watu wake wanao, kama tulivyowataja. Walikuwa wakinywa khamr, pombe, asubuhi, jioni, saa 6 jioni, usiku. Walikuwa wazinifu asubuhi, jioni, usiku. Ulikuwa uzinifu umejaa kama tulivyotaja katika darsa zilizopita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alimuhifadhi, hakuingilia mambo hayo kabisa. Bali yeye mwenyewe aeleza siku moja, asema siku moja kwenye hadithi iliyopokewa na Ibn Hibban al-Hakim, hadithi sahih, Ali ibn Abi Talib asema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alinitolea story, anaeleza kisa wakati wake kabla hajakuwa mtume. Asema ma hamamtu biqabihin mimma yahumu bihi ahlul jahiliya, mimi sikuwa na hamu wala sikutaka kufanya yale machafu walikuwa wakifanya watu wa jahiliya isipokuwa mara mbili. Kiltahuma asamani Allahu minhuma, na hizo mara zote mbili Allah alinihifadhi. Asema siku moja nilikuwa na mwenzangu twachunga mbuzi, kama tulivyojua tulivyotaja, alikuwa kazi yake kuchunga mbuzi watu wa Maka, akipata vipesa kidogo. Asema nikamwambia yule mwenzangu, leo naona niende kwenye anasa, leo kwenye starehe, kwa hivyo niangalilie mbuzi wangu hawa, kondoo wangu. Sawa sawa. Asema usiku kuingia, nikashuka mjini, nikasikia, nikasema leo, sikizeni vizuri, nataka kutaja hili kwa sababu nilipokuwa naisoma nikasema hii nitahitaji. Alimwambia yule mwenzake, absir li ghanami, niangalilie wanyama wangu, hata asmura hadhi al-laila, leo kuna samar. Ndugu zetu Waarabu wajua sema leo samar, kesha, manake kesha ni mambo si ya Kiislamu, taka tufahamu. Hadhi al-laila kama yasmuru al-fityan, kama vijana wengine kama mimi wanavyokwenda kwenye samar, na mimi nitakwenda kustarehe. Asema nikashuka nikaingia mitaani, nikasikia mahali kwa pigwa ngoma kwa mbali, kuna dufu, ngoma na mazamir. Nikauliza kuna nini? Wakasema fulani leo yuoa harusi, ndio hiyo kesha kama nilivyowaambia. Basi asema nikatoka kuelekea huko. Asema na mimi natembea, nikaanza kusinzia ajabu. Nikija nikifungua macho, jua lanipiga mchana, jua lanipiga. Asema nikainuka nikajipangusa pangusa nikaregea juu milimani. Yule mwenzangu kaniambia ilikuwaje? Ilikuwaje? Asema akamwambia nilikwenda, lakini kabla sijafika kwenye hizo ngoma nilisikia usingizi nikalala, ba hivi ndo naamka, lakini leo nitakwenda tena.
Basi ukafika usiku, asema nikashuka tena, likatokea jambo lile lile vile. Kabla hajaingia kwenye ngoma, Allah akamtia usingizi akalala mpaka asubuhi. Ndo Allah akamuhifadhi mtume wake, hakuingia kwenye uzinifu, hakulewa, hakuingia kwenye ngoma hata siku moja. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa wallahi, na apa kwa Allah, ma hamamtu ba'dahuma bisu'in, baada siku hiyo sikuwa na hamu tena wala sikutia nia tena kufanya jambo kama hilo, hatta akramani Allahu binnubuwa, mpaka Allah akaja akanikarimu akanifanya ni mtume, akanipa utume. Na vile vile alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Allah kumuhifadhi, kama tulivyomjua, tumemtaja na sote tunajua, alikuwa na tabia ya ukweli kuwapita watu wote. Kwa hivyo Allah akamuhifadhi na urongo. Na vile vile alikuwa na tabia ya nini? Ya amana, uaminifu. Allah akamuhifadhi na khiana. Tulitaja kisa cha vipo walikuwa wakiwaonea wale ambao ni nani madhaifu, wakichukua pesa zao, bidhaa zao, wakiwaonea kwenye riba. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alimhifadhi, kani mtu ajulikana kwa nini? Ni as-sadiq, azungumza ukweli tu, al-amin, mwaminifu. Ukimpa chochote kushikia basi ni mwaminifu. Tayib. Na vile vile alikuwa yeye Allah alimuhifadhi akitambua kuwa kuna dini ya kweli. Hawa watu wangu wanavyofanya hii si dini. Dini ni ile iliyobakia kutoka kwa Mtume Ibrahim alayhi salam na Ismail, Uislamu, lakini kwa hawaifahamu. Hata yeye Mtume alikuwa hajui hiyo dini ilikuwa vipi, lakini mambo mengine wakifanya wakijua kwa Mungu ni mmoja tu. Katika mambo mengine, kumalizia mlango huu, Allah alimuhifadhi kwa ni yeye ni mtu ambaye kama tulivyotaja, wakifanya haji wa Arabu katika dini ya Uislamu iliyobakia kuanzia aondoke Mtume Ismail alayhi salam ni haji. Lakini hawa Waarabu wa Makka hasan Quraish walikuwa wakisema sisi ni mabwana, sisi ndo tuna jukumu la kuangalia watu wanapokuja kwenye haji. Ha? Kwa hivyo siku ya 9 watu wanapokwenda kwenye Arafat, watu wanapokwenda Arafa, sisi hatuendi Arafa, sisi hatuendi Arafa, sisi tutakwenda Muzdalifa, hatuingii Arafa kisha turegea. Ndio siku hiyo katika hadithi maarufu ya Jubair ibn Mut'im. Jubair ibn Mut'im ambaye alikuwa mwanzo ni katika maadui wa Islam, katika wakini watukufu wa Quraish, asema siku hiyo kuna ngamia wangu ampotea, namtafuta namtafuta mpaka nikaingia Arafa, ilikuwa siku ya Haji. Nikija nikashtuka namuona Muhammad ibn Abdullah, kasema huyu si katika Hums, makabila Makuraish, hawa hawafai kuingia hapa. Lakini kwa Mtume Allah amemhifadhi akifanya haji kama watu wote wengine bila kuwa na nini ubaguzi. Wao walikuwa na ubaguzi tu na kibr, lakini Mtume Allah alimuhifadhi, ikawa yeye yasimama Arafa kama na watu wengine, yuenda Muzdalifa kama na watu wengine, enda Mina kama na watu wengine. Na baadaye baada ya Uislamu kuja, wakaamrishwa watu wote nini katika Surat al-Baqara, thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha muende kama wanavyokwenda watu wengine, mseme sisi ni bora. Kwa hivyo kwa ufupi sana, haya ni katika mambo ambayo Allah alibainisha katika kumuhifadhi mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kuwa hakuingia katika mambo machafu. Na ndio maana atakapokuja kuwa yeye ni mtume, watakuwa wao hawawezi kumtia doa, hawawezi kumtia doa. Maana unajua binadamu wazito, binadamu atafuta sababu yoyote asifuate haki. Unakuja unampa mawaidha kwambia, ah, shekhe bwana, tulikuwa na wewe bwana miaka ilipita bwana, ukumbuki bwana, kisha kukumbusha ujahilia. Yani ndo sababu yeye hataki tena kuongoka. Unaona, yeye hataki kuongoka. Kwa hivyo mtume Allah alimuhifadhi, Allah alimuhifadhi, hakuingia kwenye hayo.
Nataka niregelee ile nukta sasa, tuingia mlango mwingine sasa. Tuingia mlango mwingine. Kwa sababu jana pia ndugu yetu aliuliza kuhusu huyu Waraqa ibn Naufal. Kasema nitamueleza vizuri. Kama vile alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuingia katika kuabudu sanamu, kuwatindia masanamu, kula nyama ambayo imetindiwa masanamu, hakuingia kwenye mambo hayo. Walikuwa wako wengine vile vile wamebakia katika msimamo huo huo ambao ulikuwa ukiitwa Hanifia. Kama tunavyojua Allah ameleta dini ya Uislamu ambayo ni nini? Hanifan. Ibrahim alayhi salam alikuwa akisifika hanifan musliman. Hanif maana yake ni kwa kulekea na kulemea katika nini? Tauhid, kumwabudu Allah peke yake, kukaa mbali na ushirikina. Hiyo ndio maana ya hanif. Hanif ni ambaye yukaa mbali na ushirikina na yuelekea katika kumwabudu Mungu wake mmoja. Walikuwa Waarabu wengine Allah amewabariki wakitambua kwa hii ibada masanamu, hii dini hii si dini. Kwa hivyo wao wakawa ni hunafa, wako kwenye hanifia kabla ya Uislamu kuja, kama vile Mtume kabla Uislamu kupawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kujijua kwa yeye ni Muislamu. Tayib, katika hao kuwataja mwanzo ulama walikhtalifiana, wengine wakataja karibu 20, wengine wakataja 15. Sisi tutawataja wale ambao ni maarufu, wale ambao ni maarufu. Wa kwanza tutakayemtaja ni huyu Waraqa ibn Naufal. Na Waraqa ibn Naufal tulisema ni nani? Babake ni Naufal ibn Abdul Uzza. Huyu Naufal ni ndugu yake Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza. Kwa hivyo Waraqa alikuwa ni kazani yake Khadija ibn Am. Baba zao walikuwa ni ndugu. Baba zao walikuwa ni ndugu. Waraqa ibn Naufal na Khadija baba zao ni ndugu. Ndio kama tulivyotaja jana, alikuwa wao ndo wampangiwa kuoana. Ni mila ambayo iko mpaka leo. Watoto wa bin ammi wapangiwa, basi wewe huyu tutamuoza huyu, sawa sawa. Wewe maskini uenda skuli, ukiregea nasari primary hujijui, kumbe ushapangiwa. Kumbe ushapangiwa. Huyu Waraqa ibn Naufal alikuwa ni mtu, lakini hiyo ndoa haikuwafikiwa kama tulivyotaja. Khadija aliolewa mara mbili na watu wengine, haikuwafikiwa, lakini walikuwa karibu, walikuwa na uhusiano. Huyu Waraqa alitoka kwenda safari, akapata ule Uislamu aliokuja nao Isa ibn Maryam alayhi salam. Sisi kama Waislamu tuamini kwa mitume wote walikuja na nini? Na Uislamu. Isa hakuja na Ukristo hata siku moja. Baada ya kuondoka ule Uislamu wake ulibadilishwa na watu wengine, ndio ikaja hii dini ya urongo ya Ukristo. Musa alayhi salam hakuja na Uyahudi, dini ya Kiyahudi. Baada ya kuondoka wakabadilisha, wakaja dini ya Kiyahudi ya kirongo. Taib. Kwa hivyo Isa ibn Maryam alayhi salam, Allah kumuinua na hatarejea tena, Isa hajakufa alayhi salam. Wale waliokuwa wakiamini Uislamu waliokuja nao Isa walibakia, ingawa wakawa ni wachache. Katika historia wanajulikana kama Unitarians. Unitarians kwa sababu walikuwa ni watu wakimwabudu Mungu mmoja. Watu wakimwabudu Mungu mmoja. Na walibakia hawa mpaka karibuni, yani katika karne ya 17 hivi 18, 17th 18th century, hata Europe, hata Europe. Huyu Waraqa akaipata Biblia ambayo ni nini? Taurat. Hatusemi Biblia, nilikuwa ni Taurat. Akaipata Injil ile ambayo ilikuwa haikubadilishwa, akatambua kuwa dini ni dini ya kumwabudu Mungu mmoja. Ikawa yeye aliipata ile, na alikuwa ni katika hao wachache tuliwataja yajua kuandika pia. Basi akaanza kuiandika kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiarabu. Ndio maana tutakapoona Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapokuja kupaa utume, ashikwe na fadhaa, aogope. Khadija ndio ujue fadhila yake, atamchukua ampeleke kwa Waraqa, kwa sababu ajua huyu Waraqa amesoma vitabu vilivyopita. Amuulize maswali, aseme huyu ni mtume bwana.
Huyu ni mtume au amepewa dini ya haki. Kisha Waraka sema nini? Natamani ningelikuwa ni kijana bado, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima. Natamani ningelikuwa ni kijana, si kwamba watu wako watakapokutoa ni kunusuru. Akafa kabla mtume hajaanza kufanya nini? Kulingania watu. Siku moja Khadija akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waraka huyu ibn ammi yangu aliyekufa, alikufa Muislamu ama vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyeshwa kwenye ndoto, na ndoto za mitume ni haki, ni wahi. Akasema, raaituhu fil manam alayhi thawbun bidhun, nilimuona kwenye ndoto yangu amvaa nguo nyeupe. Kwa hivyo ni bishara kwa ni mtu wa peponi, ni bishara kwa ni mtu wa peponi, kwa sababu alikuwa katika dini ya Hanifia, dini ya kisawa, hakuabudu sanamu. Tayeb, na ziko hadithi nyingine pia. Wa pili takayemtaja katika hawa hunafa ambao hawakuabudu sanamu ni huyu bwana Zaid ibn Amr ibn Nufail. Zaid ibn Amr ibn Nufail. Huyu Zaid ibn Amr ibn Nufail kisa chake maarufu kimetajwa kwenye Sahih al-Bukhari. Nitafupisha kwa sababu wakati. Asema huyu Zaid ibn Amr ibn Nufail, nilikaa nikaangalia Makka nikaona hii dini si dini ya kuabudu sanamu, si dini hii. Basi nikatoka nikaelekea Sham, nikatafuta ruhban katika wale waliosoma makuhani wa nani? Wa Mayahudi, kizungu namuita rabai. Nikamwambia mimi ninatafuta dini, nieleze kuhusu dini yenu, niingie kwenye dini yenu, kwa sababu watu wangu naona waabudu sanamu na mimi najua kwa ile haiwezi kuwa ni haki. Yule Yahudi akamwambia, la takunu ala dinina hatta ta'khudh binasibika min ghadabillah. Alikuwa ni mkweli, hutoingia dini yetu isipokuwa na wewe utapata kipande chako cha ghadhabu za Allah, sababu Allah alisema wazi kwenye Qur'an, ghair almaghdubi alayhim, ewe Allah niongoze mimi sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, njia ambao wale ambao wapa neema zao, ghair almaghdubi alayhim, sio wale ambao umewakasirikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafasiri aya hiyo akasema alyahud, Allah amewakasirikia kwa sababu walijua haki wakaikataa. Kwa hivyo huyu Yahudi akamwambia Zaid ibn Amr, ukiingia ujue na wewe utapata kipande chako cha ghadhabu za Allah. Huyu Zaid ibn Amr kwa ni mtu akili timamu, akamwambia mimi naikimbia hiyo ghadhabu ya Allah, basi siingii kwenye dini yenu. Akatoka akaenda akatafuta katika mapadri wa Kristo Manaswara, akaambia mimi natafuta dini, watu wangu naona abudu sanamu, napita kwa Yahudi mmoja naambia Allah amewakasirikia. Je, kwa nini siingie kwenye dini? Hebu nieleze dini yenu. Yule padri akamwambia, akamweleza, akaambia ukiingia kwenye dini yetu lakini uwe tayari kupata laana ya Allah, kwa sababu Allah ametulani kwa kuabudu binadamu, kufanya Mungu si mmoja tena ni watatu. Akaambia hizo laana mimi ndo nazikimbia. Huyu akamwambia mimi nakuonea wewe, ingia kwenye dini ya Ibrahim Hanifia. Hanifia ni kwa kumwabudu Mungu mmoja tu. Basi akarejea huyu Zaid ibn Amr bin Nufail, akawa yeye katika hiyo Hanifia, dini ya Mungu mmoja, dini ya Mungu mmoja. Taib. Na huyu Zaid ibn Amr bin Nufail lazima tumjue vizuri, kwa sababu yeye mtoto wake ni Said ibn Zaid ibn Amr bin Nufail, na huyu Said ibn Zaid ni katika wale masahaba 10 bora kabisa waliobashiriwa janna. Said bin Zaid katika Waislamu wa kwanza. Said bin Zaid labda tumjua maarufu, yeye ndo alimuoa nani? Mke wake alikuwa ni Fatima bint Khattab, ukhti yake Umar. Kile kisa maarufu cha Umar kusilimu ambacho si sahih, lakini kisa sote tukijua kuwa shemegi yake na ukhti yake walikuwa wakisoma Qur'an, akaingia nyumbani kwao akaifita akawapiga, kisha akarejea wakamsomea akasilimu. Ndio huyu Said bin Zaid. Said bin Zaid huyu ni babake sasa.
Kwa hivyo babake alikuwa ni katika hao Hunafa. Babake alikuwa ni katika hao Hunafa. Na katika hadithi iliyothubutu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nilimuona, nilionyeshwa kwenye ndoto, niliingia janna nikamuona ana daraja mbili kubwa, Zaid ibn Amr ibn Nufail. Vile vile katika hao ni bwana mmoja anaitwa Qus ibn Sa'ida. Qus ibn Sa'ida, na alikuwa akibashiria watu akiambia, huu ni ujahilia, abuduni Mungu mmoja, abudini Mungu mmoja. Alikuwa akisimama kwenye soko yao ile soko kubwa ya Uqadh, akiwalingania Waarabu, akaambia, muona huku Maka huku kutakuja kutoka kijana ambaye ndo atakayelingania watu wote, atawalingania nyinyi ala kalimatul ikhlas, kumwabudu Mungu mmoja, na waishul abad, ili upate kama anavyosema ndugu zetu wa Kristo wengine, maisha ya milele. Maisha ya milele manake ni pepo, upate maisha ya milele. Wa naimu la yanfadh, na huko utapata neema ambazo haziishi. Akitokea huyo kijana kuwaita, basi muitikieni, na mimi kama najua nitakuwa hai, nitakuwa ndo wa kwanza, la kuntu awwalu man yas'a ilayhi. Huyu mzee alimuona Mtume, alimuona lakini kama Muhammad bin Abdullah kabla hajapewa utume, kisha akafariki. Kisha akafariki. Vile vile kulikuwa na Suwaid ama Sawid ibn Samit. Suwaid ama Sawid ibn Samit. Kwa sababu ya wakati tutapunguza hapa. Na katika hawa vile vile ni huyu mshairi ambaye alikuwa Mtume akipenda mashairi yake sengine baada ya Uislamu, kwenye Uislamu, sio kabla hajakuwa mtume, ambaye ni Umayya ibn Abi Salt, ambaye alikuwa tukisema mashairi yake alikuwa akilingania watu kumwabudu Mungu mmoja tu. Umayya ibn Abi Salt, ingawa yeye mwenyewe hakusilimu huyu. La ajabu, angalia, alikuwa kabla Uislamu kuletwa alikuwa haabudu sanamu hata siku moja, bali akilingania watu waabudu Mungu mmoja. Ulipokuja Uislamu hakusilimu, hakusilimu. Tayeb. Kwa hivyo walikuwako hawa watu wachache ambao wakiitambua kwa dini ya Ibrahimu ilikuwa ni dini ya kumwabudu Mungu mmoja. Muislamu atakikana wakati wa shida, wakati wa furaha, wakati wa dhiki, wakati wa faraja, lazima umlekee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na huo ndo Uislamu. Muislamu haendi kwenye mizimu, haendi kwenye kaburi, haendi kwa mganga, haendi kwa mpiga ramli, kwa sababu huo ni ushirikina wa kutoa kwenye Uislamu. Muislamu moyo wake unamlekea na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na hiyo ni dini ambayo haiwezi kupotea, hata ikiwa watu wengi zaidi wamepotea, wameingia kwenye upotofu, lakini haki lazima ibakie, haki lazima ibakie. Tutakomea hapa, maanake naona wakati umepita, na leo ni Ijumaa, na Ijumaa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa baada al-asri, baada alasiri mpaka magharibi ni wakati ambapo dua hazikataliwi. Uzidishe na hapo kuwa leo ni siku ya ni Ramadhani afwan, ambao waliofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dua ya aliyefunga haikataliwi. Kwa hivyo hizo ni fosi mbili za kupiga push. Dua ya aliyofungwa haikataliwi na dua ya Ijumaa baada ya asri mpaka magharibi haikataliwi. Kwa hivyo tutakomea hapa ili watu kidogo inshallah wapate wakati wa kuomba dua. Ujiombee mwenyewe, wazazi wako, watoto wako na Waislamu kwa jumuiya. Mengine tutaendelea kesho, tuangalie kisa cha kesho. Tutaingia kwenye kisa cha Al-Kaaba kuvundwa na vita vikubwa kuja baina Makuraish. Kisha labda kesho tutaanza vile vile vipi mtume alipawa utume, kama kutakuwa na wakati.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum.